Hatimaye marehemu mwanasiasa mkongwe mzee Nathan Waliaula Munoko amezikwa nyumbani kwake katika shamba lake la Naluwa Farm, eneo bunge la Endebess katika kaunti ya Trans Nzoia. Alihudhuria hafla hiyo Leonard Omalo na hii hapa taarifa yake.
Mjane wa marehemu Doris Imbiti Munoko aliongoza wanawe wakiwemo Grace Wanyonyi, Agri Munoko na Saul Wanjusi miongoni mwa wengine kusifia ukarimu wa marehemu mzee Munoko na jinsi alivyoipenda familia yake hasa wanawe.
Mzee was a man of integrity, principled. You could not twist him, even me, as his best friend. His word was his word. And I stand before God to say Mzee was a truthful man. And whatever is happening today, I am standing on his word because I could not change his word. As a family man, he loved all his children. He knew their birthdays. He could call all of them on their birthdays and wish them happy birthday.
So those little differences, now that Mzee is here to be buried, we have pushed them behind. So anybody going back into them, you are alone. Is that okay? So if you go back into them, you are alone. With us, we have moved on.
My father was very generous. He took care of many, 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 many people in this country. When he was in the County Council or the African District Council of Elgon Nyanza, now Bungoma, he did a lot of things together with Mzee Pascal Nabwana.
Jambo la kwanza, Mzee was just an ordinary man. Despite the fact that he was later on an executive, I think an equivalent of the governor in ADC, despite the fact that he was a senator, despite the fact that he was an MP, he was an ordinary man and he was a good father.
Viongozi wa kanisa lake la Winners Chapel walisifia mchango wa marehemu mzee Munoko katika kanisa lao, wakisema kuna mengi ya kumuiga maishani.
Sasa mzee huyu na mama Doris ni watu wanaheshimiwa sana. Mungu aliwatumia kusaidia kanisa lake, na Mungu alikuwa mwema kwake, akampa miaka mingi sana. Miaka 102 ni miaka mingi sana.
He will make you an example like he made our elder.
Viongozi wakongwe wa kisiasa kutoka eneo la Magharibi akiwemo Fred Gumo, Dr. Noah Wekesa na Musikari Kombo kwa pamoja wameikumbuka maisha ya marehemu mzee Munoko, wakitoa himizo kwa viongozi wa kizazi cha sasa kuiga mfano wake.
Na alikuwa mzee mnyenyekevu na alikuwa pia mwanasiasa shupavu. Lakini kitu kimoja tu ambako pengine watu wengi hawakujua, alipoacha siasa hakuenda kuingilia watu wengine huku na kule.
Maisha yangu ilitengenezwa na Munoko. Wakati niko Makerere nataka kuchagua profession yangu, niwe dentist, niwe daktari. Nikasema hapana, mimi nataka kuwa kama Munoko. Nikachagua kuwa daktari wa wanyama.
Nyali Bridge ilijengwa na deni kutoka Ujapani. Waliomba pesa kutoka Japan, akajenga Nyali Bridge ikakwisha na pesa ikabaki. Alikuwa na permanent secretary Sembula list wetu, lakini permanent secretary kama chao kala na hii ambayo imebaki hatuwezi kukula.
Viongozi hao wakongwe na tajika wamesisitiza umuhimu wa umoja wa jamii ya Mulembe na wametaka kusitishwa kwa migawanyiko ya kisiasa katika eneo la Magharibi.
Na tulikuwa tunajaribu, hata kama mtu amekufanyia mabaya unanyamaza tu, polepole unapitisha polepole, kwa maana hii vita ya siasa itatuumiza sisi, hasa sisi Waluhya.
Mwaka huu tunataka iwe mwaka ya maendeleo, siasa tuweke kando kidogo.
Nikiripotia West TV kutoka shamba la Nalua katika eneo bunge la Endebess katika kaunti ya Trans Nzoia, naitwa Leonard Wamalwa.
Naam, tunasema buriani mzee Nathan Munoko.